Naomba ufungue hilo, lifungue afu lishike juu. Hii mic isiniumize, ikae sawa. Hii hapa, hii. Naomba inua juu, wageuzie washirika wasome, inua juu hivi, usizuie uso wako. Huu ndio ujumbe Mungu alionipa siku ya leo. Namuuliza Roho Mtakatifu, nini niseme juu ya kanisa lako Jumapili ya leo? Nikapewa ujumbe huo kwa habari vita juu ya hatima yako. Ujumbe unasema vita juu ya hatima yako. Haleluya. Ujumbe unasema vita juu ya hatima yako. Tatembea mifano mitatu, baada hapo nitahitimisha. Naomba unipe nusu saa nikazinene habari hizi. Roho anena na kanisa. Najua kuna wakati watu wanapitia kwenye vita mbalimbali, wameshindwa kufikia hatima yao mapema. Kuna vitu vinafanya wasifikie hatima yao. Huyu wa kwanza, mmoja some hapo. Taifa wa nini? Mkurugenzi wa nini huyo? Taifa. Na wa pili na wa mwisho ndio fungua Mathayo. Shikeni hapa, shikeni hapa kati. Hivyo msiondoke. Hivi hivyo, ile shikeni. Naomba nifungue Mathayo 2. Mathayo 2. Ile Mathayo takatifu 2. Tukapitia mifano. Lakini utangulizi unasema hivi, hatima. Hatima ni kusudi kuu ambalo Mungu anaweka, ni kusudi kuu ambalo Mungu anaweka kwa mwanadamu anapozaliwa ili mwanadamu alitumikie kumpa Mungu utukufu. Utangulizi, hatima. Nini maana ya hatima? Ni kusudi kuu ambalo Mungu anaweka kwa mwanadamu. Ni kusudi kuu ambalo Mungu anaweka kwa mwanadamu anapozaliwa tu, ili mwanadamu aitumikie ile kusudi kumpa Mungu utukufu. Somo nasema vita au ujumbe unasema vita juu ya hatima yako. Vita juu ya hatima yako. Lakini nini maana hatima? Ni kusudi ambalo Mungu analiweka kwa mwanadamu ili mwanadamu ile kusudi alitumikie kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Jamani, haleluya. Ile kusudi mwanadamu aitumikie kumpa Mungu utukufu ndio lengo la ile kusudi. Lakini mwanadamu ili afikie ile kusudi uko mchakato. Mathayo, mfano wa kwanza, Mathayo 2:1. 2:1. Soma hapo.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, kama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Endelea.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda.
Rukia mbele kwa muda, anzia pale na angalia, anzia pale 8.
Mstari wa 8. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Yes. No. Yes. Ishi hapo. No, mkakae. Mkakae. Mkakae sehemu moja. Shika, shika. Mkakae. Jamani, haleluya. Haleluya. Tuna ujumbe unasema vita juu ya hatima yako. Aliyesoma hapo amesoma kwa upole na kwa ufasaha. Natembea na mifano mitatu ambayo inadhihirisha jinsi gani mtu anakabidhiwa hatima, mchakato wa kufikia ile hatima, mambo gani anayapitia ili azuiwe kufikia hatima yake. Haleluya kanisa. Mfano wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Manabii wanatabiri kwa habari ya ujio wa Yesu. Ndipo Yesu anazaliwa Bethlehem. Licha kuzaliwa, ule mji ulikuwa utawala, ulikuwa kwa wafalme viongozi mbalimbali, na ule utawala alikuwa atawala Herode zamani zile. Herode alipojua, aliposikia, akasikia kwamba kuna mtu mwingine amezaliwa ni mfalme kuliko mimi. Maandiko yasema akafadhaika. Haleluya. Akafadhaika, maana anajua kwamba aliposikia kwamba amezaliwa ni mfalme, alijua kwamba anayekuja yule mwingine lazima kiti changu achukue. Ndipo Yesu amebeba kusudi la ukombozi, lakini yeye Herode hakujua kwamba kumbe Yesu hakubeba ufalme wa mwili huu, alizaliwa kwa ajili ya ufalme wa ulimwengu mwingine. Lakini Herode hakutambua kusudi na hatima ya Yesu nini. Anawatuma majusi kwamba muende ile nchi mkasikilize habari au mkafanye upelelezi kwamba aliyezaliwa ni nani na amezaliwa wapi, na mimi niende nikamsujudie. Lakini lengo la Herode sio kumsujudia Yesu. Ndani yake alijaa hila kwamba azuie ule ufalme wa Yesu ndani yake. Haleluya. Anawatuma majusi kwamba ile nyota wakaiona, ile nyota imefika wapi? Bethlehem, mahali ambapo Yesu amezaliwa. Wanatumwa kule Yesu akampeleleze. Nisikize, Herode hakuwa na shida na Yesu, alikuwa na shida ya kile Yesu amekibeba. Hao watu wamekaa mbele hapa. Wa kwanza ni mkurugenzi mkuu taifa, si ndio? Wanawake. Ulimwengu wa giza hauna shida na huyu mwanadamu huyu. Naomba bibi, njoo, njoo wewe binti. Moja moja nitaona kwa mfano, njoo. Ulimwengu wa giza hauna shida na huyu anayeonekana kwa macho huyu. Ona kule. Ulimwengu wa giza hauna shida na huyu mtu ambaye macho ya nje yanamuona. Vita yake ulimwengu wa giza wanaangalia nini amekibeba. Ile kusudi lake ndilo ambalo anapitisha kwenye vita. Haleluya kanisa. Alichokibeba kwa vita yake haipigani kwa kuwa yuko hivi, anapiganiwa vita, yani vita yake anashambuliwa. Hii hatima alibeba. Hatima hapigwi huyu. Shike juu hivi. Hapigwi huyu, inashambuliwa hatima aliyoibeba. Haleluya. Haleluya. Ndio maana sana ghafla mtu, yani kwa ukubwa Wa hatima uliyobeba, yani vita yako ilivyo kubwa ndivyo, sikia, hatima yako ilivyo kubwa ndivyo ukubwa wa vita yako. Yani ukubwa wa hatima yako ndivyo ulivyo ukubwa wa vita yako. Kwa kesho ya mtu ndio hii hapa, ambayo leo haionekani kwa macho ya kawaida, lakini shetani ameshaona. Lakini atukuzwe Mungu ambaye anasema shetani amepewa uwezo wa kujua kesho yako, ila amenyima uwezo wa kujua hatima yako. Yaani kuona, anaona, anajua baadaye mtu atakuwa ni mkurugenzi wa wanawake taifa, anajua, ila amenyimwa kuzuia hatima kesho. Kwa huyu binti ili afikie hatima ya kuwa mkurugenzi taifa wanawake, ni chakati inaanzia hapo. Ghafla alikuwa ni binti mwombaji. Shetani anajua miaka 10 mbele utakuwa mkurugenzi wa wanawake taifa. Ameshajua na ameshaona. Hapa kati Mungu hajamuonyesha binti kwamba mambo gani atapitia, ndipo anaanza kuandaa mambo ya kuharibu hatima yake. Binti alikuwa sio mzinzi, anaingia roho ya uzinzi. Lengo nini? Sio kuzini, ni kuwa hatima. Haleluya. Alikuwa anampenda Mungu, kiu ya kwa ibada inaisha. Anaanza kupitia mazingira magumu ya vita yake. Lengo nini? Lengo ulimwengu wa giza unazuia asifikie hatima ya kuwa mkurugenzi WWK taifa. Kashangaa binti fulani amekuwa kahaba. 2011 nilikuwa nasikia ushuhuda wa mwanamke mmoja aliyekuwa mkurugenzi Ruvuma wanawake taifa, yaani jimbo la Ruvuma. Nilikuwa nasikia ushuhuda wake, anasema alikuwa ni mwanamke ambaye amejiuza miaka mingi, yaani alikuwa ni kahaba. Sikia, alikuwa ni kahaba kabla ya kuwa mkurugenzi wa wanawake Ruvuma. Nilikuwa nasikia ushuhuda wake. Nini? Shetani alimuingizia roho ya ukahaba. Lengo sio kahaba, lengo aliona kesho yake ni njema, aliona kesho yake wanawake atawabeba kuwapeleka kwa Mungu. Ndipo alimuingizia roho ya ukahaba, akaanza kujiuza, yani hakuna mkoa hajapita, ameingia kila kona. Nini maana yake? Ndio maana hata Yesu, Herode akuona Yesu ni mtoto mchanga, akuona Yesu kamezaliwa siku moja, anamuona Yesu aliyebeba ukombozi wa wanadamu baadaye. Herode, naomba kae. Sikia, mchakato wa Herode, anamuona Yesu ambaye ulimwengu mzima dhambi zote ziko juu yake, na ndio maana anaandaa watu, anawaambia mwende mji ule mkamwangalie nani amezaliwa, nimesikia ni mfalme. Lengo lake ni nini? Anaandaa watu. Angalia, anapomkosa Yesu kumuua, anaandaa mbinu nyingine, anawaambia watoto wote chini ya miaka 2 wauawe, afu wa kiume. Kwa nini wauawe? Maana lengo lake na Yesu auawe ni wa kiume. Haleluya kanisa. Haleluya. Nini maana yake? Kuna kizazi kingine kinazaliwa leo. Haijalishi mtoto wako ana umri gani, ana mwezi, ana mwaka au ana muda gani kuzaliwa. Ndio maana leo mimba nyingi zinaharibika. Lengo nini? Shetani ameshajua kesho ya huyo mtu ikoje. Watu wengi leo shuleni wanaharibika, shetani ameshajua kesho yake ikoje. Mwanao huyo uliyemwona huyo, kesho akasikia kesho yake sio hiyo. Ndio maana mchakato wa kuombea hatima lazima watu wajidhabihu kumtaka Mungu na nguvu zake, maana uzao ulionao huo kesho yake ndio waziri mkuu wa baadaye, rais wa baadaye. Lakini kuzimu imeshaona Mwanao ndo mkuu wa mkoa baadaye. Leo ndo maana leo bangi wanaanza kumpatikia mabangi, madawa ya kulevya, au ni mzinzi au nani, ni kuwa kesho yake. Naye shetani anafunga ufahamu wa wazazi, wanaanza kuwalaumu, eti mwanangu ameharibika, na ikabidhi dunia, eti ulimwengu ukamlee ukamfunze ulimwengu. Yaani amechoka kumwombea na kumlea, anamwambia mwanangu umenishinda, basi ulimwengu kufunze, ulimwengu ufunzi watu, dunia ifunzi watu. Lakini Yesu aliyekufa Kalvari kwa ajili ya watu wengi, huyo ndiye anafungua watu, yeye ndiye anaponya watu. Mwanao hata kama ni binti, ni kweli ameharibika leo, kesho yake ni mtu mkubwa, sio wa kawaida huyo. Huyo sio wa kawaida. Yaani leo namuona ameharibika, hebu muombee kwa Mungu, muombee mbele za Mungu, Mungu amsaidie, maana kesho yake sio ya kawaida. Hatujui askofu wa kesho ni nani, yamkini yuko mahali hapa, lakini shetani ameshaona, ulimwengu wa giza ameshaona, wamejua kwamba yamkini aka huyu ndio huyu ni katoto kadogo, leo ni mdogo, lakini angalia, ni watoto wengi wenye hatima kubwa, hata mapito yao ni makubwa sana. Watu wengi ambao wamebeba hatima kubwa, mapito yao ni makubwa sana. Kuumauma kuishi, yaani kaka mwezi mmoja mpaka kanakuwa, yaani ni magonjwa, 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 kukataliwa nini. Amebeba hatima kubwa. Hiyo ni vitu ulimwengu wa roho. Lengo nini? Wammalize kesho yake isitokee. Lakini atukuzwe Mungu ambaye hatima yetu iko kwa Mungu mwenyewe, ipo kwa Mungu mwenyewe, ipo kwa Mungu mwenyewe. Nina ushuhuda mambo haya. Mimi hapa Ajili unayemwona hapa, mimi hapa Mungu amenifanya kuwa lango la ukoo. Kuwa yangu ilikuwa ya kawaida. Wengine mmezaliwa hapa kwa raha zote, mmezaliwa, yani mmezaliwa hata kuumwa mafua hamjawahi, yani mnakuwa kwa mseleleko. Haleluya. Hujawahi, yani mzazi labda ashangae, labda ni mafua tu, na siku moja. Kuna watu hapa wamekuwa kwa shida, yani safari yao mpaka leo naona leo hawa ameitwa mtumishi wa Mungu, Mungu ameokoa. Haikuwa kawaida, haikuwa kawaida. Mimi toka la kwanza ninaumwa miaka 7 usiku na mchana, nimeumwa sana. Kuna muda nakaa siku mbili nimezimia, wanajaa watu wanalia, amekufa, amekufa, wanalia amekufa. Mamangu anazimia, analia akijua nimekufa. Ashangaa jioni na kohoa, nimeamka, mimi ni mzima bado. Ndipo nikajifunza nilipookoka kwamba mbeba maono hafi mpaka ametimia. Yaani mbeba maono ya familia hawezi kufa mpaka ametimia. Hafi, hata wamloge, hata mwangie, hata kufa, maana amebeba maono ya familia yake, ya ukoo wake, ya mkoa wa Mbeya mpaka yatimie. Rogo rogavyo hautafanikiwa. Amebeba maono kwa kazi ya Mungu aliye hai. Hatakufa, hatakufa. Nimeumwa la 7, naingia mtihani wa mwisho, nafanya naumwa, mtihani umeisha, nabebwa nyumbani. Form 4 ni hivyo hivyo. Nini? Niko mimi la kwanza niambia Mungu nataka niwe daktari wa upasuaji wa moyo. La kwanza, la kwanza. Niambia Mungu, nikaandika nyuma ya, niandika huku nyuma huku huku, nikaandika PCB, daktari mpasuaji wa moyo, nikaandika huko la kwanza. Na kuwa kwenye maono hayo. Inafika wakati kuumwa kwangu ni maono ambayo nibeba. Haleluya.
Mimi niwe sio leo. Lengo langu nataka niwe daktari wa moyo, bingwa upasuaji wa moyo. Niko nikamwambia mama yangu, tena haikuwa rahisi. Ilifika kwa mamangu amekata tamaa. Walimkodi malali mganga. Aliingia usiku mganga. Sikia, kwa kuwa mbeba maono. Sikia, masihi wa Bwana hahitaji unajisi. Amekodiwa Malawi mganga, ameingia usiku, yaani aniague na umauma mara kwa mara. Yule mganga kufika usiku, wachawi wa mji ule walimzidi nguvu, alikimbia usiku. Mwili wangu sina chale, mpaka leo sina chale. Alikuja kuniagua anitie chale ili kuma niache. Alikimbia usiku ule ule. Nini? Mungu alikuwa ananiandaa niwe sababu ya ushuhuda kwamba yuko Yesu mwenye nguvu kuliko waganga, kuliko wachawi. Ndio maana leo nina hasira ya kuhubiri Injili kwamba wachawi nende kunguni na waniwezi na sisi no. Silogwi, silogwi. Kwa nini? Maana ulibeba maono. Sikia, ukibeba hatima ya kazi ya Mungu hautakufa kwa uchawi ulogwa. Hatunyongwi na upepo. Umebeba hatima ya kazi ya Mungu. Hata mtaa wako wachawi waandamane, waambie mende kunguni chawa, nye mende, hawakugusi, maana una maono kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Herode anainuka, anamuinda Yesu. Yesu ni kutoka changa kwa siku moja, lakini hatima yake ilikuwa ni hatima ya ukombozi. Ulimwengu wote leo umekombolewa kupitia Yesu. Lakini Herode, shetani Herode alimuingia, lengo kuua hatima ya Yesu. Haleluya, haleluya. Leo ukombozi umetokea sababu Yesu ni Bwana. Yesu angeuawa miaka ya Herode, leo wengi hapa tusingeokoka, tusingeokoka. Unajijua ulipokuwa, unajua maisha yako ulipokuwa. Yamkini leo sikia, unajua maisha yako ulipokuwa, unajua ukoo wako. Sikia, wengine ukoo wetu ni waganga, leo tumekufa. Familia zetu za kichifu, za kiganga, za kinyafyale, bila Yesu atoboi au toboi. Maana Yesu asante, maana ulimwengu mzima aliupenda, ili kwa damu yake tunashinda zaidi ya kushinda kupitia damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo. Ushindi ubabe wa mlokole ni damu ya Yesu. Ndio maana hata waganga watumie hizi zao, iko damu iko hai, iko damu ya Yesu isiyoganda. Hiyo ndiyo imebeba hatima yako. Mfano wa pili, tumwone Yusufu. Yusufu, Mwanzo sura ya 7, 67 sura Mwanzo 67 anzia 5. Mwanzo.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ndio. Ndio. Yes.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii ndoto.
Ndio.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikanizunguka,
Ndio.
ikainama mbele ya mganda wangu.
Yes.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Ishi hapo, ishi hapo. Kwa ajili ya muda, ni hizo. Najua ni ujumbe ambao wengi tumesoma. Ujumbe ambao akaota ndoto. Sema ndoto. Sema ndoto. Biblia imeandika ndoto, lakini yalikuwa ni maono. Yalikuwa ni maono vile baadaye atakapokuwa mkubwa. Yaani Mungu Yusufu anamfunulia vile baadaye atakapoishi maisha yale, vile atakapokuwa mkubwa baadaye kwenye nchi ya Misri. Haleluya.
Lakini Mungu cha ajabu hakumwambia Yusufu, ipo siku utapita ndugu zako wanakuchukia, wanakuuza utumwani. Hakuambiwa ipo siku atauzwa kwa Potifa. Hakuambiwa ipo siku mke wa Potifa atakuforce uzini naye. Hakuambiwa hicho kitu. Haleluya. Hakuambiwa kwamba ipo siku ndugu zako watakusikia, watakutaka wakuue. Hakuambiwa hiyo swala. Ila aliona ni waziri mkuu. Ni waziri mkuu. Haleluya. Yaani anaona nchi ya maziwa na asali, lakini kwenye moto hakuambiwa. Haleluya. Yaani kwenye mazingira ya mchakato kufikia kuwa waziri mkuu hakuonyeshwa, maana Mungu alijua ataogopa. Haleluya. Haleluya. Najua ndani yako una hatima kubwa. Ndio maana yamkini changamoto zako ambazo leo unapitia ndio njia ya kufikia maono yako baadaye. Yamkini huo moto leo unauota, yamkini ndio mlango Mungu anaandaa ufike kubwa kwenye hatima yako. Kwa hiyo usiogope, nikutie moyo. Yamkini mume wako ni kweli mkali, ni mbovu, ndio hatima ya uzao wako. Mungu auinue wamtumikie Yesu aliye hai. Kuna wengine leo wanapitia changamoto zimekuwa ni kama mwiba, mioyo yao inavuja damu, lakini Mungu anawaandaa wewe washauri wazuri kwa wengine. Maana jambo ukilipitia ukalivuka, wewe sikia, utakuwa ni mshauri mzuri. Haleluya kanisa. Yaani changamoto ukiipitia ikakuumiza ukaivuka, unakuwa ni mshauri mzuri sana baadaye. Unawatia moyo wengine kwamba wasiogope, yule Mungu ambaye kwenye ile alikuvusha hata yule atakuvusha. Ndio Mungu yule yule, hajabadilika, hajapungua. Haleluya. Haleluya. Yusufu anaanza mchakato wa kwenda ikulu kwa waziri mkuu, lakini angalia anayopitia sio vile Mungu.